Asante Karanja kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, waziri wa fedha katika kaunti ya Uasin Gishu Julius Ruto ameitetea kaunti hiyo dhidi ya madai kwamba ilifeli kutumia shilingi bilioni 3.2 zilizotengwa katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2018/19. Kwa mujibu wa Ruto, fedha hizo japo zilikuwa zimetengwa na kujumuishwa kwenye bajeti ya mwaka huo, ziliwasilishwa baada ya mwaka wa kifedha kukamilika na hivyo hazikutumika kama ilivyotarajiwa. Aidha, ameongeza kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo inachukua muda kukamilika na hivyo fedha zilizotengwa kuifanikisha hazikutumika.
Most projects, those that are of economical value or that are of importance to human life, like building of hospitals, these are projects you cannot implement within one financial year. These are projects that are captured in our medium-term plans, and they also spend within a medium-term plans, which is around 3 years or so. Like our sewer level 5 facility is a 3-year project to be completed, like SS level 4, Chakaya training altitude, and Moiben sub-county office, we have Kapseret sub-county offices. So most of all these projects consolidated together, we will have to provide funds in our budget line. But that one doesn't mean we have to spend. We only spend when a certificate has been approved to be ready for payment. All factors have been considered by the Department of Public Works and the relevant departments. That's when a certificate is raised and we pay. However, these funds have to be retained in a vote line. Reason why, anytime a contractor feels like he has done a given measure of work and is measured well, the money should be there to be paid. So we cannot exhaust this to mean that we must finish the funds.
Kwingineko, kurekebishwa kwa reli ya kitambo inayotoka Nakuru kwenda Kisumu inatarajiwa kukamilika mwisho wa mwezi huu wa Machi.